Hii tuone namna hii, tuone namna hii, tuone peoples. Hakuna kitu hapo. Peoples. Asante. Sasa kumbe mko humu, hebu tuwaone. Ah, ni wengi. Asante sana. Unajua sisi nao tumekuwa kama Wachaga, tuko everywhere. Na ukienda kwenye sehemu ya machimbo machimbo hivi tuko wengi. Uongo kweli? Sasa ndugu zangu, tumekuja kwenu kuzungumza mambo muhimu ya nchi yetu. Tumeanzisha operation inaitwa Free Tundu Lissu na katiba mpya. Kwenye hiyo operation, kama walivyosema wenzangu, tutazungumza mambo manne ya msingi. La kwanza ni katiba mpya ambayo imetupeleka kwenye matatizo mengi sana na kila mtu anajua. Matatizo ya kimaisha, hali mbaya ya watu wetu ni kutokana na chimbuko la katiba ambayo inatoa viongozi wasiokuwa na uwezo, viongozi wa hovyo. Wanajiteua, wanajiweka madarakani kwa sababu ya mfumo wa kikatiba. Hakuna haki kwa sababu ya katiba. Madini yetu yanaondoka kwa sababu ya katiba. Katiba ndio sheria mama. Hilo la kwanza. La pili, tunazungumza kuhusu Tundu Lissu, Free Tundu Lissu. La tatu, tunazungumza kuhusu mauaji makubwa yaliyofanywa na watu wasiokuwa na ridhaa ili wajitangaze. Na la nne na la msingi ni namna ya wananchi kuhakikisha mnashiriki katika kuchangia chama ili kijiendeshe. Sasa mnisikilize. Jambo la kwanza la Lissu, wote tunajua na wote tunaamini kwamba Lissu sio muhaini. Uongo kweli? Sasa mimi ni Mkristo. Shehe, sisi Wakristo tunaamini Yesu Kristo aliuawa au aliwambwa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu, ili abebe dhambi zetu. Uongo kweli? Na ili afute dhambi zetu. Leo mimi naamini Lissu yuko ndani kwa sababu ya kubeba matatizo ya Watanzania, dhuluma mnayosababishiwa, wizi wa uchaguzi, mauaji, kupora ardhi, maisha magumu. Lissu amekwenda gerezani kwa sababu anataka mtoto wako we mama asome kama mtoto wa Mama Samia ambaye ni Abduli. Lissu yuko gerezani kwa sababu anataka mzee wewe ukiugua utibiwe kama anavyotibiwa Jakaya Kikwete. Kikwete amezaliwa na mwanamke kama wewe ulivyozaliwa, hajatoka mbinguni. Watoto wake nao ni binadamu kama wewe. Haki unayostahili anastahili kila mtu mwingine yeyote. Lissu anaposema anataka wewe utibiwe vizuri, upate maji, ulale pazuri, anataka wewe uendeshe gari kwa sababu rasilimali tunazo. Nchi pekee duniani yenye madini yanaitwa Tanzanite. Nchi ambayo ina madini yanaitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za magari. Sasa hivi magari yanayotengenezwa duniani, magari yanatumia betri, hayatumii tena mafuta, yanatoka Kabanga hapa Tanzania. Kuna madini yanaitwa rare metals yanayotumika kutengeneza mabomu ya nuclear, yanayotumika kutengeneza silaha kali zinazopigana duniani, yanapatikana Tanzania, ambayo yangesimamiwa vizuri, wewe unakaa nyumbani unalipwa pesa na serikali kila mwisho wa mwezi bila kufanya kazi. Nchi yenye mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani. Nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani.
Nchi yenye ziwa pana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria. Nchi pekee yenye mbuga kubwa kuliko zote dunia nzima. Tuna gesi. Hii gesi mnayopikia majumbani, futi za ujazo trilioni 54.5. Watu wetu ni maskini kwa sababu ya ujinga wa watu wanaoongoza nchi hii. Mungu ametupa kila kitu. Lissu anataka hivyo vitu vitumike kwa ajili yako. Anataka uishi pazuri, ulale pazuri. Leo Lissu yuko ndani kwa sababu anakupigania wewe. Kama Yesu alivyokuja kubeba dhambi za watu, Lissu anabeba maumivu yako leo gerezani. Ni lazima unapokuwa hapa nje leo uwepo kwa ajili ya Lissu. Na sisi tumesema kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza, kwa sababu hii kesi wanasema ni kesi ya kisheria, lakini sio kesi ya kisheria, ni kesi ya kisiasa ambayo watu wanaomwogopa Lissu wamemkamata ili asipaze sauti kwa ajili yako unayeonewa. Wamemweka ndani siku 400 na kitu. Kesi namba 1, ukisoma ibara ya 28 ya katiba, ndiyo kesi pekee inayotambuliwa na katiba ya nchi hii. Kwa hiyo kesi zote zilipaswa kusimama, hii kesi iendelee mpaka ifike mwisho kama wanataka. Na kule mahakamani Lissu anawapiga danadana, tukija anapigwa dali, tukija anapigwa danadana, kwa sababu si mnamjua? Si mnamjua kwenye sheria nchi hii? Kwa hiyo wamekwenda kuipaki na hawataki tuzungumze. Tukizungumza wanasema oh, wanaingilia mahakama. Tunachotaka ni mambo mawili tu. Moja, DPP ya drop hii kesi kwa sababu haina maslahi na Watanzania. Nyie Geita mnasemaje? Nyie Geita mnasemaje? Wangapi wanasema DPP achana na hii kesi kwa sababu haina maslahi na sisi? Nyosha mkono. Hii kesi ina maslahi na mtu mmoja tu, Samia Suluhu Hassan na serikali yake. La pili, hawataki hii kesi iendelee, ishe, tujue moja. Vinginevyo sisi tumeanza mikutano, tuna mobilize wananchi, na nimewasikia wajinga wengine, hata wajinga ambao wanapaswa kuzungumza tu mambo yasiyokuwa serious. Tunazungumza serious issues za maisha ya watu, alafu mtu mjinga eti anasema tunataka amani. Kuna amani Tanzania? Mtu ambaye mtoto wake ameuawa hajaona hata mwili wake, ana amani gani huyu? Mtu ambaye watoto wetu wanatekwa, watu wanalala njaa, watu wanakufa kwa kukosa aspirini kwenye hospitali, huyo mtu ana amani gani? Amani anayo mkwe wa Samia ambaye anaenda bungeni na mkoba wa milioni 15, yeye ndo ana amani. Wewe Geita una amani gani? Amani anayo Samia rais, mkwe wake waziri, mtoto wake aliyeolewa na mkwe wake naibu waziri. Hao ndio wana amani. Wewe Geita una amani gani? Tunazungumza mambo serious ya nchi yetu. Iko hivi, tumekuja kwenu kwa mara ya kwanza kuamsha chama, na tunataka viongozi wa chama waende kila tawi, na nyie mjiunge na chama. Nguvu ipo kwenye namba. Power is in the numbers. Tunataka kuwa wengi. Kila mtu ambaye hana kadi ya chama uende ukatafute kadi ya chama. Na chukua commitment, weka commitment, weka agano. Kama vile wewe ulivyo Simba umeweka agano na Simba, kama ulivyo Yanga weka agano na Yanga. Watanzania, wekeni agano na Chadema, ndio chama chenu, kwamba hiki ndio chama chetu, tutakipigania mpaka tone la mwisho na damu yetu. Nani anasema ameweka agano na Chadema moja kwa moja? Tuone. Asante sana. Kama tumekuja kuignite chama, tunataka viongozi wa chama, mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa kanda, mwenyekiti wa wilaya, wenye viti wa kata, nendeni kwa wananchi, watafuteni kwenye majumba. Tunataka kusajili.
Wanachama, tunaunda uongozi wa chama na tunajiandaa. Tutaitisha maandamano nchi hii ambayo hajawahi kuonekana. Na nchi hii kila ukitaja maandamano watu tumbo linawakata, wanafikiri maandamano ni uhaini. Chadema imeishafanya maandamano kibao kwenye nchi hii, hata nzi hakufa. Uongo kweli? Tulifanya maandamano Mwanza, tukaenda Arusha, tukaja Geita, maandamano yetu au ambayo yameharibika ni maandamano ambayo polisi wanaingilia kuua watu. Hayo ndio maandamano yanayoharibiwa. Sisi maandamano tutakayoyafanya ni maandamano ambayo yatafuata procedure zote, lakini yatakuwa makubwa, haijawahi kutokea nchi, na yatakuwa na demand ambazo tunazihitaji. Kwa tunataka wamwachie Lissu, watuletee katiba, wafanye mambo yote ambayo wananchi wanahitaji kabla ya kuitisha maandamano haya. Tunaelewana ndugu zangu? Tuko pamoja? Na ieleweke. Tulisema hapa no reforms no election, kwamba acheni, Watanzania hawatakubaliana na uchafu mnaoita uchaguzi. Tulisema hatukusema? Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu mwisho wake wakaenda kuua watu, na wanafikiri wanaweza kufunika funika hivi tukasahau. Nataka niwahakikishie hakuna damu ya Mtanzania hata mmoja iliyomwagika ambayo haitalipwa, watalipa tu. Na Wakuria tuna msemo nasema wanga kutari kinyunyi kwa magia. Yaani sijui naiwekaje, lakini iko hivi, wakati mwingine usiseme mambo yote hadharani, sio? Watakwenda dhiheki, watakwenda dhiheki. Na ulitegemea hawa watu wamejifunza, ulitegemea uone humbleness, ulitegemea uone remorse. Kama binadamu wote tunakosea, lakini kuna makosa makubwa, lakini yote yanaweza kusameheka ukiwa mnyenyekevu. Tulitegemea tuone mtu ambaye ameua watu, amejitangaza kwa nguvu, atoke aseme nimetambua kulikuwa na shida, nimetambua, nimeona. Watanzania, hebu haya twende njia hii tuyamalize. Huyo mtu anatoka nje anasema wale watu waliokuwa wanaandamana wamelipwa pesa, wametoka nje ya nchi, mara sijui walifanywa nini, ni wahalifu, wapigwe mikwaju. Watu wameuawa wakiwa makanisani, watu wameuawa wakiwa nyumbani. Kuna mwandishi wa habari wa Clouds amepigwa risasi getini kwake. Mimi nilikamatwa siku 21 kabla ya lile tukio, nikiwa naenda kumzika Raila Odinga, wakanikamata. Nilikuwa ndani na wasikia polisi pale Mtumba, nikiwa sero, wanasema mimi nilikokwenda kusimamia hata watu 6 hawajitokeza kupiga kura. Uongo kweli? Alafu mimi eti nilikuwa ndani, mambo yote yametokea, nimepelekwa Dar es Salaam, nimeenda kushtakiwa eti na kesi ya ugaidi, eti nimechoma sijui Ubungo Msewe, mimi hata Msewe sipajui. Mwisho wa siku wakaona itakuwa noma, kwa sababu shahidi namba 1 wa kwangu ni OCD wao, kwamba inawezekana ulikuwa unanitoa usiku tunaenda kuchoma hiyo Msewe. Waka drop case. Sasa hebu fikiria serikali yenye audacity ya kubambikizia mtu kesi kama walivyombambikizia Lissu. Impunity, kwamba watu wanakaa. Hebu fikiria hili jambo, yaani watu wazima wanakaa, viongozi wa serikali, si mkurugenzi, si wa kitu gani, wanasema tumbambikie Lema kesi. How can you do that? Unawezaje? Yaani ukiwa na conscience, huyu ana watoto, kwamba maumivu ya watoto wake akiwa gerezani kwa uongo ni furaha ya watoto wako.
Kwa sababu unafikiri watoto wako ni muhimu kuliko watoto wa Lema. Tunataka tuirudishe nchi pale ambapo maumivu yako ni sawasawa na maumivu yangu. I am my brother's keeper. Wamarekani wanasema I am my brother's keeper. Tatizo lako ni tatizo langu. Swala la Lissu tunataka lifike mwisho, inatosha. Leo wakati nakuja hapa nimepigiwa simu na mdogo wake Lissu anaitwa Vincent. Sisi tumezuiliwa kwenda kumuona Lissu muda mrefu, sisi viongozi wanaruhusiwa ndugu zake tu. Ameniambia tangu jana jioni, mwenyekiti wetu anaumwa sana tumbo, tumbo linamkata, hahalishi, lakini ana maumivu makali sana, mtu ambaye hana hatia. Tumesema tena na tena na tena, Lissu akipata shida haitaeleweka nchi hii. Narudia kusema hatutakubali. Kiongozi wetu alichukuliwa akiwa mzima, tunamtaka atoke akiwa mzima. Hilo nafikiri ni muhimu likaeleweka na tuliachia hapo. Tusicheze na huu utulivu. Mambo ya kufikiri wa Tanzania ni wajinga